Ya wanawake duniani, nasi tupo na Heavyweight Dulla. Kubwa hasa ni kuyaangazia yale ambayo yanaendelea kujili katika anga la kimichezo, hususani katika mchezo ambao ulichezwa siku ya hapo jana, Simba Sports akimfunga B19 mabao 2-0 pale Meja Jenerali Isamuhyo, lakini kubwa hasa ikiwa imeambatana na presi ambayo ilifanywa na klabu ya Young Africans kupitia msemaji wake ama afisa habari wake Ali Shaabani Kamwe, na kubwa hasa akiwa anahitaji maelekezo kutoka katika bodi ya ligi moja, akielekeza bodi ya ligi itoe maelezo kuhusiana na mchezaji Selemani Mwalimu kufuatia kufungiwa kwa mechi tatu mara baada ya kufanya makosa katika mchezo wa Simba Sports versus Dodoma Jiji uliochezeka katika uwanja wa Jamhuri Stadium, ikiwemo pia maelezo kuhusiana na adhabu zilizotolewa kwa waamuzi kufuatia kukataliwa kwa magoli. Heavyweight Dulla, nijue hali yako iko vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, bila shaka niko vizuri kabisa na Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama kabisa.
Salama bin Salimini.
Na tukijump moja kwa moja kwenye point, kwa sababu sitaki urudie tena introduction, ni kwamba yeah, of course nimeona kitu ambacho Yanga wamekicomplain katika hayo mambo.
Sawa.
Nafikiri wamecomplain kuhusiana na mambo mawili kuhusiana na Selemani Mwalimu. Kwanza adhabu kuchelewa, lakini vile vile wanataka ufafanuzi kwa nini amefungiwa mechi tatu, na swala la waamuzi line 1 na line 2 kupewa adhabu. Of course kosa wanaona ni kama linafanana, lakini adhabu zimekuwa tofauti na vitu kama hivyo.
Tofauti.
Sasa of course mi siwezi nikawajibia sasa bodi ya ligi pamoja na kamati, of course, kwa sababu hayo malalamiko yanaenda moja kwa moja kwenye kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi probably, ambayo kikanuni nafikiri ni kanuni ambayo inaeleza vizuri kwamba kamati ikishafanya maamuzi yake hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukapingana nayo wala ukakata rufaa wala ukacomplain kwa lolote. Na mimi imani yangu inaniambia kwamba Yanga wanajua vizuri kwamba haijalishi watahitaji ufafanuzi na vitu vingine, lakini baada ya kupewa huo ufafanuzi hawawezi kuja na malalamiko ya ziada au kukata rufaa au nini, kwa sababu kanuni inaeleza wazi kwamba hicho chombo kikishafanya maamuzi yake kinakuwa maamuzi yake yanapaswa kuheshimiwa na yakubaliwe kama yalivyoletwa, si ndio maana yake? Sasa kwa mantiki hiyo nafikiri Yanga, mimi sitaki kujivisha ule seme ni kujivisha kama niwe sehemu ya kamati, hapana, umenielewa?
Mwambie tu wenyewe.
Ila ambacho nataka kukizungumza ni kwamba sioni au nachokiona kwa Yanga, yale malalamiko yao au huo ufafanuzi wao ambao wanauhitaji kwenye picha kubwa ni kwamba wanaonyesha kwa umma kwamba tunahitaji ufafanuzi, sijui umenielewa vizuri. Lakini ukija kwenye picha nyingine ni kwamba Yanga kuna kitu wanakitaka wanakitengeneza kwenye jamii, wanataka control ya ligi kwa ujumla wake.
Yaani wao wa control
Of course tunaita hegemony control over the league. Hegemony, yani hawa Yanga naweza nikawatem kama timu ambayo inahitaji kuwa juu ya vilabu vingine pamoja na governing body. Nazungumzia sasa shirikisho pamoja na bodi yake, si unanielewa vizuri?
pamoja na bodi yake. Nakuelewa vizuri.
Ndio kitu ambacho wanakihitaji. Sasa kuna mtu mwingine akifikiria kweli tunataka mafafanuzi na nini, lakini wao sio lengo lao mama. Lengo lao mama liko chini kule juu, wametanguliza tu, lakini hawa ni mahegenomisti, wanahitaji kuwa na control ya vilabu vingine. Na bahati nzuri of course advantage wanayo kwa sababu vilabu vingine vimelala, si unanielewa? Sasa team design ya Yanga huwa zinakuwa na sifa zake au zinakuwa na mikakati yake ambayo huwa wanaimplement kuweza kupata kila wanachokihitaji kutoka kwenye hiyo control ya ligi, ikiwemo kuwa na influence dhidi ya chombo ambacho kina govern mpira. Umeelewa? Kuwa na influence kubwa zaidi ya uongozi uliopo unaosimamia vilabu. Si unanielewa vizuri? Hiyo ni sifa yao kubwa sana.
Yaani wanataka wawe na ushawishi kuliko mamlaka husika.
Tunaita yes, tunaita regulatory capture, kwamba kwa picha ya kawaida ligi inaongozwa na bodi ya ligi. Hiyo ni kwa picha ya kawaida, lakini katika picha nyingine Yanga wanaweza wakawa na control dhidi ya bodi ya ligi. Sasa wanafanyaje? Wanakuwa na mbinu zao za kufanya hivyo, ikiwemo ku questions baadhi ya maamuzi ambayo yanafanywa na bodi ya ligi directly Sio, unanielewa vizuri? Sometimes wanaweza wakaja na maneno ya kutishia kujiondoa, kuonyesha ukubwa wao na vitu kama hivyo, kuquestion juu ya maamuzi makubwa zaidi ya uchaguzi wa viongozi na vitu vingine ambavyo nafikiri na kutajia hizi sifa, lakini asilimia kubwa kwa mtu mwenye akili akifuatilia trend atakubaliana na mimi kwamba hizi sifa zimesha pia kwenye baadhi ya incidents kwenye ligi, lakini wanakuwa wanatengeneza ile political alliances. Political alliances maana yake nini? Umoja au nguvu. Wanatengeneza umoja na vilabu vingine pamoja na vyombo vikubwa vya habari ili kutake control ya maamuzi makubwa katika maamuzi yatakayokuja kuwasaidia au kuwafavor wao. Umeelewa vizuri? Timu za design kama hii huwa zina strategia zao ikiwemo kuhakikisha wana control media. Kitu gani kinapanda? Tunahitaji hichi ndo kiongelewe. Hichi tunahitaji kiongelewe hivi, lakini picha halisi iko hivi na vitu kama hivyo. Hiyo tunaita the hegemony control over the league. Matokeo yake wale wengine waliopo chini wataonekana wanyonge, decisions zitakuwa siku zote, kwa sababu imagine governing body ambao tunazungumzia bodi ya ligi pamoja na TFF na mamlaka husika zinazosimamia mpira zinakontroliwa na vyombo vya habari, kelele zinapigwa sana kuhusiana na issue fulani na vitu vingine, wana control kile kitu ambacho kinatakiwa kiende, debates za mareferees na vitu vingine kama hivyo, automatically hivyo inakuwa nafikiri unaelewa eh? Pamoja na cultural control. Cultural control nazungumzia sasa ile klabu yenyewe kujivisha ule seme ile picha ya kuonekana kwamba yenyewe ndo iko ahead of klabu zingine zote. Kwa hiyo ukitaka kupita njia yoyote au ukitaka kufanya jambo ufanikiwe, lazima uiige klabu hiyo. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hegemony kwa tafsiri ya haraka haraka naweza nikasema ni klabu ambayo sio tu ina kudominate ndani ya uwanja, kufunga mabao, sijui kuchukua makombe na vitu vingine kama hivyo, lakini inakuwa ina take control pia kwenye mambo mengine yanayohusiana na ligi, na wengine wote wanajifeel wako inferior, wako chini, na yenyewe ndo inakuwa ipo ahead pale.
Sawa. Kitu kimoja Heavyweight Dulla. Twende kwenye hoja yao walizoziweka mezani. Zina mashiko ama hazina mashiko?
Nikwambie kitu kimoja. Hizi hoja mimi nimezisikiliza kwa makini sana, na malalamiko yao ambao wanayatakia ufafanuzi nimeyasikiliza kwa makini, lakini sikutaka kubeba upande aidha wa Yanga au wa bodi ya ligi, kwa sababu Yanga inaonekana wao wanazungumzia mambo ambayo yapo kwenye, yani kwa ajili ya maslahi yao kwanza, katika picha ya kuonyesha kwamba wao wanahitaji haki kwenye ligi. Si unanielewa vizuri? Yani picha inaonyeshwa kwamba wanahitaji haki kwenye ligi, lakini kiuhalisia sio wanahitaji haki kwenye ligi, wanahitaji mambo kwa maslahi yao. Kwa sababu mfano ukiwa unahitaji haki kwenye ligi, na maana hata wewe mwenyewe ukinufaika na baadhi ya maamuzi ya kamati, unatakiwa uquestion kwamba unaenda pale mbele unasema bana, sisi mchezaji wetu fulani alifanya kosa hili.
Kwa Yanga ashakunufaika na
Of course wamenufaika. Mimi nitakupa mfano. Kwenye hii adhabu hii iliyotolewa na kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi, Abdi Banda akakutana na rungu la mechi hizi tatu, si ndio? Kwa ajili ya na faini kwa ajili ya kuanguka tu kwenye machela, wakikitafsiri kama kitendo ambacho kinaenda against na maadili na kanuni za mchezo, si ndio? Kwa mujibu wa kanuni za udhibiti wa wachezaji, kipengele namba 5 kipengele kidogo cha 5-6 kinazungumzia hilo swala. Hichi kipengele nafikiri kilikuwa kina apply vizuri sana kwenye tukio la Ibrahim Bacca kumkaba na kwenda naye chini Ally Msengi na kufanya kama anataka kumpiga, kwa sababu mimi akili yangu inaniambia kama Yanga haikuchukuliwa hatua kwenye hili tukio, obvious tunaruhusu matukio kama haya kuendelea, na sidhani kama ni swala la kimaadili. Kwa hiyo sitaki kuwa sehemu ya kamati kwa sababu wao wame instruct moja kwa moja kwa kamati kwamba wanahitaji ufafanuzi, wala sitaki kuwa upande wa Yanga kwa sababu Yanga nao ni miongoni mwa wanufaika. Kwa hiyo cha kufanya pengine ilipaswa vilabu vingine navyo ku question kama walivyofanya Yanga, nao waende mbele waseme bana, Yanga nao kuna moja wamefanya hiki. Diarra aliwahi kumpiga nini kikumbo Bila mpira. Maanake Diarra alikuwa na mpira, anamfuata Omari Marungu, anampiga kikumbo, anamkanyaga, hakukuwa na maamuzi yoyote yaliyochukuliwa dhidi yake. Umeelewa? Kuna incidents ishawahi kutokea, kuna mshabiki alitukana uongozi wa TFF, alimtukana rais wa shirikisho, alitukana nini, hakuchukuliwa hatua. Lakini mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Pamba ambao haukuchezwa kutokana na sababu za tuseme mwenyeji wa mchezo kushindwa kukidhi maandalizi bora, kuna shabiki alicomplain na akatupia lawama kwa vyombo, akakutana na bani ya kufungiwa miezi 6 kwenda uwanjani. Usawa uko wapi? Sasa ukizungumzia kamati inafanya favoritism, of course sometimes wale ni binadamu, wanaweza wakakosea huku wakatenda haki, huku wakakosea na vitu vingine. Leo ikamnufaisha huyu, kesho ikamnufaisha yule, kesho kutwa ikamnufaisha yule. Sasa hegemony huwa anatokea kwenye sehemu ambazo yeye anaona hajatendewa haki, alafu anaanza kuspread zile narrative zake ili nimeelezea kaka, umesinzia nini? Kucontrol, yani ni timu ambayo inahitaji kucontrol ligi kwa kupitia vitu mbalimbali, kwa kupressure uongozi, governing body kama TFF, kamati na vitu vingine.
Kamati ya masaa 72. Sawa. Kamati ya masaa 72 unafikiri ilipaswa kukaa kabla ya mechi ya dabi kutoa maamuzi ya Selemani Mwalimu?
Sasa kamati, unajua shida watu wanashindwa kuelewa. Kamati haifanyi maamuzi kwa ajili ya Simba na Yanga. Sisi ndo tunaamini hivyo. Sisi tunaelewa vizuri. Lakini kiuhalisia kamati inafanya maamuzi kwa ajili ya timu zote kwenye ligi na championship, si ndio? Na championship tu, inaishia kwenye championship, yes. Kwa hiyo ina maana kuna timing wanakuwa nayo kwamba kuna michezo iko ahead, wanasubiri ichezwe ili wakikaa wanafanya tathmini ya michezo yote.
Unaamini?
Sasa ile kwa nini imeitwa, nataka niweke clear kidogo watu waelewe. Kwa nini imeitwa kamati ya masaa 72? Sio ikae baada ya masaa 72, ila wakishakaa, haijalishi wamekaa lini, wakishakaa majibu yanatakiwa yatoke baada ya masaa 72 tangu kikao kilivyokaa.
Kilivyokaa. Asichelewe, asivuke masaa 72.
Sasa kama ingekuwa
Masaa 72 baada ya mchezo kuchezwa.
sio hivyo, sio hivyo. Sio hivyo. Nafikiri hapo ndo mkanganyiko ulipo. Yes. Kwa hiyo ile kamati ina uwezo wa kukaa siku kadhaa kwa sababu ya kuruhusu pia michezo ya karibu ichezwe, wakae waijadili yote kwa pamoja, alafu baada ya hapo sasa ikishakaa tu ile kikao majibu yatoke ndani ya masaa yasizidi. Kwa sasa hapo kosa liko wapi?
72. Sawa. Issue nyingine ambayo Young Africans wameiweka mezani ni Selemani Mwalimu kufungiwa mechi 3. Unafikiri kosa alilofanya ina deserve mechi 3?
Sasa unajua shida, mimi sielewi wanalalamika kwa sababu kanuni inasemaje? Mchezaji anaweza kukutana na changamoto ya kufungiwa mechi zisizopungua 3. Umeelewa? Mpaka 5. Zisizopungua 3 mpaka sasa kama ameshapigwa rungu la mechi 3, na maana, na ndio maana nikasema mimi sitaki kusimama kwenye kutetea upande wowote, si umeelewa vizuri? Mimi nachoamini tu ni kwamba hapa kuna kitu kinafichwa, sio haya malalamiko hayaji bahati mbaya. Hicho tu ndo nachoamini kinafichwa,
Unaamini kwamba kuna kitu na sio hoja ambazo zimewekwa mezani na Young Africans?
na ndio maana hata wewe pia upo kwenye zile hoja, lakini hoja yani wewe mfano yani kwamba wewe unajua kabisa hata ucomplain vipi hamna kitakachobadilika.
Una maana gani ukisema mimi nipo kwenye zile hoja?
Sasa unataka nini? Kwa sababu ile kamati ikishafanya maamuzi huwezi kuijaji, huwezi kukata rufaa, huwezi kuamua against, huwezi kuicontrol. Sasa hapa unataka nini?
Sawa. Hoja nyingine ya Young Africans ambayo wameiweka mezani, wanasema kwamba mwamuzi ni Hashim Mpanga ambaye
Yes. Na Hamdan Said
ambaye alikataa goli la Simba, na yule ambaye Hamdan Saidi ambaye yeye alikataa ile akasema kwamba ni offside attempt ya Prince Dube, kwamba na akasema ni offside.
goli, yes, alikataa goli. Aliweka, aliua, tuseme aliua.
Huyu kafungiwa miezi 3, huyu kafungiwa miezi 6. Sasa Young Africans wanahoji kwamba inakuwaje, ni kanuni gani imetumika kumfanya huyu kosa hilo moja la namba 11 kwamba huyu afungiwe mechi 3, huyu afungiwe miezi 3, miezi 6.
Sasa hapo unajua nikwambie kitu kimoja. Mbona matukio mimi naona hayafanani? Moja, goli limekataliwa. Yaani goli limefungwa likakataliwa. Si unaelewa vizuri? Jingine ni kwamba kulikuwa kuna uwezekano wa goli kufungwa.
Wa goli kufungwa.
Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo sasa hiyo ni matukio mawili tofauti. Huwezi ukafananisha, yani kwamba Uzito wa goli, kukataa goli ambalo kisheria, yes, kisheria goli lilikuwa limekidhi vigezo vya kusimama, si ndio?
Incident ni moja ya offside.
Lilikidhi vigezo vya kusimama. Alafu
Kwako wewe,
kwa sheria, sio kwangu mimi.
kwa kamati imejiridhisha ile ilikuwa ni goli halali.
Yes, kwamba goli lilistahili kwa mujibu wa sheria kusimama, sio kwa mujibu wangu mimi, kwa mujibu wa sheria kusimama. Alafu hili huku ilikuwa nafasi nzuri ya Prince Dube pengine kwenda kufunga bao. Unaacha kuzungumzia factors zingine, kwa mfano labda goalkeeper angeweza kutoka akaucheza ule mpira, sio? Unaelewa vizuri.
Young Africans wanahoji kwamba kamati inaamini vipi kwamba lile haikuweza kuwa goli. Yaani wanaamini vipi kwamba Prince Dube asingeweza kwenda kufunga kama isingeruhusiwa.
Sasa ndo maana hata kwenye adhabu ukifanya fouls ndani ya box ni penalty. Haijalishi wakati unafanya foul yule jamaa alikuwa hana uhakika wa kufunga goli au vipi, lakini anapewa nafasi ya kubaki yeye na kipa ili afunge goli. Si unanielewa vizuri? Kwa sometimes vitu wanabidi waelewe. Mbona vitu vidogo tu vya kuelewa hivyo?
Kwa maoni yako unaona Young Africans hawana hoja ya msingi?
Sijasema hawana hoja. Mimi nilikuwa sitaki kabisa kuingia kwenye hizi pande mbili. Unaelewa vizuri? Wewe tu ndo umeni lakini mimi sitaki kusimama kwenye pande yoyote kwa sababu nimerudia tu maneno yangu kakwambia Yanga kama walikuwa wanataka haki, ile haki ya ligi ilipaswa hata wao wakikamati kwa namna moja au nyingine ikiwa favor
Waje ambao nyinyi mnapiga kelele sana wachambuzi.
waseme kwamba bwana, sisi wenyewe tumebebwa, tunaomba kamati ituambie mchezaji wetu fulani alifanya 1 2 3, mbona hajafungiwa, fulani amefungiwa.
Kwamba Young Africans
Baada ya hapo tunakuja kwenye matukio mengine kama 1 2 3 4.
mengine
Sasa ukishaona tu kwamba matukio yake asemi ameweka kapuni, alafu anatanguliza matukio mengine, of course hapo kuna shida. Ndo maana mimi nikasema hiyo ni
Igonizi.
hegonomist au hegonomy. Yes, hiyo ni hegonomy, yani kwamba anataka ku take control dhidi ya mamlaka, dhidi ya ligi, dhidi ya timu zingine zote zijione inferior kupitia taratibu zake. Sasa hicho kitu sio kizuri, na mimi haya yote na complain kwa sababu timu zingine zimerelax, sio vizuri, zimerelax tu, zimetulia. Wanamuona Yanga kama ananongwa, hana nongwa. Hiyo ni mikakati ya kumuini mpinzani wako ndani na nje. Wewe endelea kulala. Ilikuwa muda sahihi na timu zingine zije zi question kwamba sawa, hawa wanataka ufafanuzi huu na sisi tunataka ufafanuzi 1 2 3 4. Unaenda nao toe to toe. Unavyoenda nao toe to toe, ukiwashinda unakuwa juu. Lakini ukinyamaza, wao wana take control. Media zinasambaza narratives, mada zinaongezewa, zinazungumzwa, Yanga wako sahihi hivi na hivi, hawako sahihi hivi na hivi na hivi, mnapata maoni, mna nini, anayezungumzwa ni Yanga, ni Yanga, ni Yanga. Ile media inavyo spread zile taarifa na nini na agenda na vitu kama hivyo, automatically hata hizi governing bodies, unazungumzia bodi ya ligi, TFF na nini, baadaye zitaanza kumwandafia. Zikitaka kufanya maamuzi yake watakuwa wanaogopa, wanasita, tutazungumzwaje hivi na hivi na hivi, wale watu wa kulalamika, watu wa hivi, watu wa hivi, watu wa hivi. Ikishaingia hiyo kwenye nafsi, watakuwa wamefanyaje? Nimekwambia watafanya regulatory capture, kwamba katika picha ya nje ataonekana ligi inaongozwa na bodi ya ligi na TFF, lakini katika picha tofauti ni Yanga. Akisema tu Yanga hichi hatutaki, basi wote mtaka nyuma, basi Yanga hataki, mambo yanaendelea. Ndio kitu ambacho kitakuja kutokea siku sio nyingi.
Kwa jicho lako la mbali, Young Africans wamesema kwamba watakapopewa maelezo watarudi kuambia mashabiki wao nini walichoambiwa, na wasipopewa maelezo
Yeah, sasa hiyo wala haiko mbali sana kaka, wala haipo mbali sana. Very soon tu watakachoamua kitakuwa kinafanyika very soon tu, very soon, yani sio mbali kabisa. Na mbona mengi tu yametokea hapa katikati, of course sitaki kuyarudia, watu wote wanayajua ambayo wameamua na yametokea.
walisema wachezi na mechi hiyo haikuchezwa na tarehe ilipangwa.
Umshikaji wala. Sasa vilabu vingine vifanyaje? Viendelee kulala, viendelee kulala.
Kulala. Kwa hiyo kwa watu ambao wana jicho la mbali wanasema wataalamu kutoka Iran.
Tunakwambia hiyo inaitwa regulatory capture. Yaani kwa picha ya nje bodi ya ligi ipo, kamati zipo, lakini picha nyingine atakachoamua Yanga
Kuna kete na kuna kete na sukubwa.
kuna kete na sukumu, watu wengine waendelee kulala.